Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya, na pia asanteni nyote ambayo tayari mumeanza kutuma maswali yenu. Inaonekana ni tatizo ambalo linaathiri kiasi kikubwa cha watu, japokuwa hatujapata takwimu kamili. Pengine Liz unaweza, I mean Esther unaweza kutueleza. Ametuambia ni mmoja kati ya watano, lakini tukiangalia katika siku zilizopita na hivi sasa, je, tatizo hili linaongezeka ama pengine kuna mambo ambayo yamefanywa linapungua, na kama linaongezeka pengine ni kwa sababu gani?
Okay. Naona kama tatizo linaongezeka, ingawaje pia population imeongezeka. Lakini hizo takwimu umesikia, moja kati ya watu watano wako na dyslexia. Hiyo ndio hali. Ingawaje kama nchi hatuna hizo statistics kujua ni watu wangapi. Lakini tukifanya ile percentage, tuangalie 10 maybe out of the 50 million, tunasema tunaweza kuwa na watu zaidi ya milioni 5, milioni 6 ambao wako na hili tatizo. Lakini la kuhuzunisha ni kwamba wengi wa hao watu hawajakuwa identified. Kwa hivyo hawajapata ile support ya kutosha.
Okay.
Yes.
Sawa sawa. Hapa kuna wazazi wengi, nitasema ni wazazi, manake wanauliza mtoto ambaye ana tatizo la kutosoma vizuri na kuandika atasaidika vipi? Hili ni tatizo ambalo mzazi ameliona na limemtia wasiwasi mpaka anajaribu kutafuta usaidizi. Tunataka kujua mtoto ambaye ana tatizo la dyslexia haswa ataonyesha dalili zipi? Ni vitu gani ambavyo atavifanya ambavyo vinaonekana ni tofauti na wenzake na vitakuwa vinajitokeza kuanzia umri wa miaka mingapi? Maanake kama kwa Lucy inaonekana yeye zilikuwa ziko zile dalili, lakini wazazi hawakuelewa mpaka amekuja kujitambua yeye mwenyewe.
Kweli.
Je, yule anayetutizama hivi sasa ana mtoto anakwenda shule, ana mtoto ndo anaanza kukua, akiona vitu gani basi aanze kuingia wasiwasi na ajue kwamba huu mtoto wangu anaweza kuwa ameathirika hivi?
Okay. Zile dalili za dyslexia huwa zinajitokeza hata mtoto akiwa bado mchanga hajaingia shule. Sababu vile tumesema ni shida ya ubongo ama brain. Utapata ya kwamba mtoto anapoanza kupata ile ama kujua lugha, kuanza kuongea, kama kuna any delay ama kule kuchelewa kwa mtoto kuongea, hiyo already ni dalili ya kwamba kunaweza kuwa na tatizo fulani. Mtoto anapoanza kuongea alafu naona matamshi yake iko na shida kiasi, labda anatamka maneno vile haifai ama anabadilishana zile sauti or sounds, pia hiyo ni dalili. Utapata ya kwamba mtoto hata kabla aende shule ameanza tu kujifunza zile letters na sounds. Ukipata pia anazisema vile hazifai, pia hiyo ni dalili. Kuna zile nursery rhymes huwa watoto wanaanza kuimba hata kabla hajaingia, sababu si wako kwa screen. Siku hizi wanazijulia tu hapo kwa screen. So ukisikia kuna vile mtoto hizo na unapata hizo rhymes huwa zina mafunzo ambayo inafunza huyu mtoto kuanza kupata lugha pale mapema. Ukipata pia kuna tatizo ya mtoto kuimba hizo nyimbo, pia hiyo ni dalili ya kutosha.
Lakini mtoto anapoanza mwingine atakuwa anazungumza maneno ambayo sio, pengine badala ya kusema karatasi akasema katarasi, akaendelea.
Katarasi, yes.
Sasa pengine tuende na ule mtoto mpaka kiwango gani, ama neno lile moja awe analitamka makosa ama maneno yale anatamka makosa kwa kipindi gani?
Kabisa. Yes.
Maanake mara nyingi utaona anatamka neno ambalo silo, lakini mengine anayatamka vizuri.
Yes.
Maanake tusijitie wasiwasi zaidi tu.
Kabisa, na hapo ndipo tunaelekea. So hiyo ni dalili, lakini anapoingia shule na anaendelea kukua, kama hizo hiyo maneno ambayo alikuwa anaitamka vibaya amerekebisha, ama ameenda shule na mwalimu amemsaidia kurekebisha na imekuwa sawa, hatuwezi sema hiyo ni dyslexia. Lakini anapoingia shule, kumbuka pale mwanzoni kama hajaingia shule ni kujifunza tu, analearn tu kwa environment ile ya nyumbani ama ile ya social life ambayo mtoto ameanza kujipata in.
Mwenyewe.
Anapoingia sasa shule ndipo masomo inaanza. Na hapo ndipo tunasema now you formally Assess for dyslexia. So mtoto anapoanza kusoma mwaka wa kwanza, at the end of the year wale wenzake washapata zile sounds zenye wanafunzwa, lakini kuna huyu amebaki nyuma. Wakiingia mwaka wa pili pale PP2 bado kusoma lugha inaendelea, lakini ule mtoto bado ako na tatizo, hashikanishi hizi sounds ndio aanze kutamka maneno ama kuyasoma. Sasa hapo ndipo tunasema kunaweza kuwa na tatizo. Na ni vizuri pia wazazi wajue ya kwamba dyslexia sio tu condition ambayo inaweza sababisha hili tatizo, lakini dyslexia haswa tunasema ni tatizo ya kusoma na kuandika, sababu hata pale hawasomi tu, hawa recognize hizi sounds peke yake, pia wanaziandika. So utapata hata kule kuandika kuna ile confusion kama B na D. Unapata bado mtoto hajazitofautisha B ni D na vice versa. P na Q, zile letters ama sounds zinafanana, huwa wanazireverse. So pia hiyo ni dalili moja ambayo huwa inatuonyesha huyu mtoto anaweza kuwa na hili tatizo. Lakini tena pia utapata watoto wengi hata mwenye hana dyslexia ata reverse hizo letters and sounds, but by the time anafika class 1 hiyo shida ishaisha. Lakini ki extend up to grade 2 na kwenda juu, hiyo ni dalili moja kubwa sana ya dyslexia.
Okay.
Ukipata pia sababu wanapofunzwa kusema hizi sounds, waanze kuzishikanisha ndio waanze kusoma. Pata pia hata kuandika kuna shida from spelling, handwriting, sijui handwriting tutaita aje. Upate ya kwamba pia hiyo maandishi iko na shida, hiyo pia ni shida. So yale tunajaribu kuelezea watazamaji wetu ni ya kwamba dyslexia ni shida ya lugha. Tunasemanga kwa kimombo it's a language based disorder. Kwa hivyo kama inaajiri tu kusoma lugha, lakini skills zingine zote ziko sawa. Utapata kama ni kufikiria, huyu mtoto anafikiria vizuri, wengi kuongea pia huwa wanaongea vizuri, ingawaje labda kuna matatizo ya matamshi ya majina ingine, lakini utapata ya kwamba kuongea wako sawa, kufanya mambo, kujielewa wako sawa. Shida ni pale wanapofika sasa ni kusoma lugha.
Na ni swali ambalo kwa nataka nimuulize Juma, pengine watoto kama hawa kwa hivyo akija upande huu mwingine kufanya mambo mengine si rahisi kumtambua, isipokuwa wakati ambapo umempatia kalamu na karatasi, ama kuna vitu vingine atavifanya vitakuwa utaona hapa kuna tatizo.
Naam. Yeah, vile tulielezea that dyslexia si shida ya intelligence. Wako na intelligence enough. So unaweza jua wako na dyslexia wakati wanasoma, na kama si kusoma, mostly unaweza jua because wako na kwanga na shida na kujua left or right if it's not kama wako kwa hiyo space ya kusoma. Otherwise ni ngumu kujua because most of them wana compensate juu wako hawawezi soma vizuri, so in hizo area zingine watajaribu kubobea ili ukose kujua wanakuanga na tatizo zingine.
Cover up.
Yes, so wana cover hiyo. Yes, so apart from reading ni ngumu kujua kama hujawaweka wasome. Now ukiangalia,
Ngoja mwanzo, umesema kwamba wana tatizo la kutofautisha left na right.
yes, so
Kivipi yani? Ama tuje kwa Lucy mwenyewe atueleze.
no, wacha.
Wewe sema alafu naye atatueleza tatizo lake lilikuwa linamkumba wapi.
Tukiangalia dyslexia venye alielezea ni shida ya ubongo. So wenye wako na dyslexia wanasoma wakitumia the right side of the brain.
The brain.
Na the right side of the brain iko na it's somehow slow, ina process vitu pole pole. Ndio maana wakisoma wanahitaji time. So in a more simplified way ni long route ya kusoma, so they wanahitaji time mingi. Watu wenye wana dyslexia tunawaita kwa lugha ya kimombo typical. So typical wanatumia the left side of the brain, but hiyo side iko haraka. So kama unataka kujua mtu ako na shida ya dyslexia, hao ndio wenye wana take time mingi kusoma. Kuna wenye wanaweza soma na hawaelewi kitu yenye wanasoma juu wanahitaji time kuprocess hiyo kitu yenye wamesoma.
Okay.
Yes.
Haya, Lucy, tueleze kuhusiana na left na right.
Unasikia nimecheka wakati amesema hivyo, eh? So anajua watu wengi wenye wananitazama watashangaa. For the longest time sijai na huwa niko na shida ya left na right up to today. Hata nikiendesha gari nikitumia Google Maps, ikisema turn to the left or left left, kwanza lazima nifikirie sana. I have to think. So yenye huwa inanisaidia ni kufanya hivi kwa vidole. Sasa unaangalia unasema ni gani L, which is a correct L ukiangalia hivi. You do it yourself. Ukifanya hivi. L ndio gani?
The one on the left hand.
Correct. Hii ndio L. So definitely hii ni left. So this is right. I have to do that a lot. Lakini unajua vile amesema tuna cover up. Huwa watu wajui, lakini mimi nikiendesha kama niko peke yangu.
Unasema hii ndio L, kwa hivyo hii ndio left.
Sasa ikisema left nitajua ni hapa.
L for left.
L for left.
Lakini huu si ni mkono wa kulia.
Lakini L, the correct letter for
Oh, sasa yako kwa vile iko opposite ndio
It's with the left hand.
Yes.
inakuja hivyo sasa.
Yes. Sasa ikiwa sinajua kwa akili L unaandika L hivi. Sasa ikisema left basi ni left. Hii ndio left. Sasa kama nimeambiwa na Google turn to the right, it's definitely not this side, itakuwa ni hii side.
Ah, yes.
Umeelewa?
Nishakupata.
Eh.
Hawezi ambiwa haraka.
Nimekupata.
Na usiseme kwa haraka. Kisha nikiwa kwa ma highways kama sijazielewa vizuri. Another problem ni hujui kama unaenda towards Nairobi ama unaenda towards Nakuru. Unachanganyikiwa kabisa. So unless nione landmark, sitajua niko side gani. Sijui kama naelekea Nairobi ama naelekea Nakuru. Mpaka wa leo
Sasa mara nyingi unafanya, kuna wakati ambapo ushakuja kupatwa na tukio alafu baadaye ndo ukaja ukajua kwamba ulikuwa hauko sawa.
mara nyingi napotea.
Lile ambalo mpaka leo huwezi kulisahau pengine ni lipi?
Nakumbuka wakati walikuwa wanatengeneza, is it Outer Ring? Outer Ring Road. Kuna wakati kulikuwa na a lot of confusion hiyo side ya Outer Ring Road. Sasa nikawa sielewi barabara zimejengwa aje. Na nilikuwa naenda mahali. Sasa nikaweka Google Maps. Na mimi ni ule left right na ni confuse kwa jioni. Nilipotea for 2 good hours nikizunguka Outer Ring Eastlands. Nilikuwa nalia machozi. Mpaka nikapigia ofisi yangu. Nikapiga kwa control nikamwambia niko mahali fulani, sielewi niende mbele nyuma, nimepotea kupotea. Yeah, so inaweza kuwa ni tatizo kubwa.
Alafu ukafanyaje mpaka ukapata njia sawa?
Nikapata mtu wa pikipiki, nikamwambia nitakulipa unielekeze mahali fulani, sababu inaonekana hapa sitaweza. Sasa nikamfuata, ndio nikafika pale nilikuwa nafika, nikamlipa.
Utalizungumzia vipi hilo Wamae, na pengine jambo kama hilo limewaathiri vipi watu wazima katika maisha yao?
Okay. So labda kabla nifike hapo, pia kwa darasa yake ni left and right now for direction juu ashapita hiyo phase ya class. So kwa watoto hiyo left and right nimesema huwa inafanya wa confuse the look alike letters. So the B and the D. So huwa pia tunawafunza kufanya hivi. So hii ni B na hii ni D. So huwa tunaambia wanafunzi, ukiona unachanganyikiwa hapa tu chini ya
Oh. Mtu asione unafanya nini.
desk, mtu asione unafanya nini. Haraka haraka unapata hiyo clue B na D, D.
Ah, B, D.
Yes. So hizo ndi accommodations for survival. Sababu utapata brain haiko maybe wired kujua those directions automatically. Na pia direction, because huwa tunasema dyslexia huwa pia inabebana na shida zingine, sio tu kusoma na kuandika. So tumesema hiyo left and right, ya kwamba the brain inaona what we call mirror image. So huwa ina, yes, the opposite.
The opposite.
So the implication sasa kwa life ni hizo directions. So na unapata ya kwamba pia attention, Attention span inakuwa pia fupi sana, and especially kama wanasoma any task yenye iko na what we call extended reading, pia hiyo huwa inachosha sana, lakini ni sababu brain ina overwork. Vile Caleb amesema, brain huwa imedividiwa mara mbili, the hemispheres, tuko na left na right. Left naturally ndiyo ya kusoma, right ni ya mambo zingine, and especially mambo ya creativity, music, art, design, hizo zote huwa zinakontroliwa pande ya right. So unapata ya kwamba sababu left ndio iko na shida kwa mtu ako na dyslexia, huwa anafanya kitu naita compensating. So hii brain sasa inajaribu kutumia pande ya right kufanya kazi ya left. Na hapo ndipo unapata ya kwamba brain ikitumia ile side ambayo si hardwired to do that, lazima kukuwe na tatizo ama some slowness. So then also pia kuna tatizo ya kukeep time, time management. Hiyo nayo huwa ni sababu ya condition nyingine tunaita executive dysfunction. Brain iko na kazi nyingi sana mwana. Sababu pia kuelewa time, vile utajipanga, vile utaamka, ile masaa unaamka ujipange, utakuja hapa, ukifika hapa utaanzia na nini, priority, kuinitiate kazi. Utapata ya kwamba watoto wengi ama watu wengi ambao wako na dyslexia, pia hili tatizo la executive dysfunction huwa inakoka na dyslexia, na sababu pia kuna a bit of ADHD. ADHD ni attention deficit na hyperactivity disorder. Sijui kama umesikia comedian anaitwa Trevor Noah. Juzi niliona ameelezea hiyo mambo ya time, wanaita time blindness. Na pia dyslexia kitambo ilikuwa inaitwa word blindness. Lakini sio macho, ni akili.
Akili.
Macho inaona vizuri. Na ndio tulisema kwanza to rule out si shida ya macho. So ikifika kwa time blindness ambayo pia ni tatizo ambayo inapelekana sana na dyslexia, utapata ya kwamba wao huwa tuna time concept mbili, wakati wao ni either sasa ama sio sasa.
Kama si sasa ni sasa hivi.
Yes. Na kama sio sasa, kama it is in 2 hours time, hawana hiyo concept ya 2 hours.
Hiyo sasa hakuna.
So 2 hours ni muda gani? Na ndio unapata ya kwamba watoto wengi labda wanachelewa kumaliza homework.
Ndio maana alikuwa anataka tujue, maanake pale nyumbani tukiwa na watoto wetu tunawalea, vitabu huwa viko kando, tunawapatia kazi, pengine umemwambia, umemuita, pengine atachukua muda gani kuitikia, umemwambia fanya kitu fulani, atachukua muda gani kufanya, tukilinganisha na wale wengine.
Yes. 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 Yeah. Yes. Yes. Yes.
Manake wazazi, kuna wazazi wana watoto zaidi ya 4 5, na pengine ana mtoto mmoja ana dyslexia.
Yes.
Sije yule mtoto akaambia huu ni mjeuri, akiambiwa afanye kazi ha keep time, hafanyi nini.
Yes.
Ndio nataka tuyaweke wazi, ndio mtu akiona mtoto ana dalili fulani ajue hapa si kawaida.
Kabisa. Kabisa, kabisa. Utapata ule ako na dyslexia ni ule wa kusukumwa. Masaa ya homework imefika, bado yeye anajua ako na muda. Hata kama giza ishaingia, ni wakati wa kulala, ye haoni ya kwamba muda unasonga. Ni hiyo executive dysfunction. Sababu huwa brain ndio huwa inatupanga ya kwamba kwa muda huu nafaa kufanya hivi, in the next 1 hour ama 30 minutes nafaa kufanya hivi. Sasa brain isipokuwa na huo mpangilio, utapata ya kwamba mtoto atachelewa kufanya kile anafaa kufanya kwa huo wakati. So kuna ule msukumo, wakati umefika, fanya. Na jambo lingine ambalo huwa linaathiriwa sio tu time management, hata ile kujiambia saa hii nafaa nianze kufanya kazi, kuinitiate, sababu time imefika, muda unayoyoma, wacha nianze kufanya. Unapata pia hiyo inakuwa ni shida. Organization, ule mpangilio, hivi ndivyo nafaa kuweka vitu zangu. Mara mingi wazazi wataniambia huyu mtoto anaacha vitabu shule za homework, so amefika nyumbani mzazi anamwambia toa vitabu fanye homework, zilisahaulika shuleni. Ama alizibeba ashafanya homework, kesho yake Hajazipack ziende shule.
Amesa.
Akifika shule mwalimu, vitabu zimeachwa nyumbani. Organization skills unapata pia inaathiriwa.
Athirika.
Priority ile kama labda amepewa homework moja inafaa kukua due kesho, ingine labda iko na siku 2, siku 3. Ile hiyo concept ya kuprioritize ile ambayo inatakikana first, unapata pia hiyo ni concept ambayo pia wana struggle. So utapata ule mtoto wa dyslexia ni mtoto anahitaji support kubwa sana, na sio tu shuleni, hata nyumbani. Kwa hivyo lazima mwalimu na mzazi wafanye kazi pamoja, ndio zile support mwalimu anapatia ule mtoto shule, na juu yeye labda ako trained pia hizo mbinu azipatie mzazi, ndio huyu mtoto at least asaidike.
Lucy, wewe una dyslexia. Watoto wawili wana dyslexia, mnasaidiana vipi pale nyumbani?
Changamoto. Mwanzo nilisema walikuwa na ile Esther amesema ADHD, hyperactive disorder. So
Na ukisema hyperactive walikuwa wako vipi?
walikuwa na mchezo, ni wavulana, lakini najua wavulana huwa wana mchezo, lakini yao ilikuwa zaidi, yani si ya kawaida, mpaka ikabidi tuende kwa madaktari, na kwa muda mfupi kidogo wakiwa wadogo walipewa mpaka madawa ya kuwaleta.
Yaani naomba tufanyie kwa mfano. Mchezo huo ni kwamba wakitoka wakienda kucheza hawarudi, ama pale pale nyumbani umewapatia kitu wafanye, wao wanafanya shughuli zao, ilikuwa ikoje?
Wakitoka tuseme wakiwa shule, hata hizi nilikuwa naelewa sana walimu, PE time ama break time, hawatarudi kwa class. Hawana, wanaona wengine wanarudi kwa class, PE imeisha ama break time imeisha, au watabaki kwa mchezo na hawaoni ni kama wamekosea. Mchezo lazima uendelee, mchezo, mchezo, mchezo. Nyumbani of course, akija nyumbani lazima snack time, alafu kisha wacheze nje kidogo. Hawatarudi kwa nyumba hata iwe giza. Wanaweza kama uwachunguzi sana, kama wafaa warudi by 6 wanaweza rudi by 8 ama 9. Na hawaoni kitu kuwa hata ukiwaeleza, hata ukiwaambia utawachapa, wanaona ni kama why, ni nini nimefanya makosa. So a lot of activity na energy, wana ile nguvu sana. Kama wangu wa kwanza ako na nguvu ya ajabu, huwa namwambia, "Hey, wewe ni Solomon ule wa zamani ama nini?" So yeah, sasa hivi ako 19, mwingine ako 17.
Ana miaka mingapi?
Yeah. So hiyo kwa nyumba, vile Esther amesema hiyo kujipanga, tuko na hiyo shida sisi wote including me. Hiyo anasema time, executive dysfunction. Kama kuna kitu kingefanya nivutwe kazi ni time management. Time management imekuwa ni shida shida, kwa sababu vile anasema ni kama hauelewi. Unajua unafaa kuwa by 8, umeamka vizuri pengine 6 na unafaa uwe by 7 unaondoka ama 6:30. For some reason sijui ni nini huwa ni nini time inapita tu, kisha ikikaribia 8 ndio unasema, "Hey, nilikuwa niwe by 8." Utachelewa. Unaona? Sasa wenyewe pia hata vile nimewacoach kujielewa, wako na hiyo shida mpaka sasa. Anafaa kuwa college at a certain time. Sasa vile huwa tuna manage hii situation yetu ya time management, tunaweka alarms. Na hiyo alarm iko kwa simu zote, na kama ni kuamka 6 imeandikwa wake up. 6:15 unasema you need to wake up. 6:30 inasema by 7 you need to be at the bus stop or kwa gari. Unaona? Lazima hiyo alarm ikuwe na message, ina communicate what you're supposed to be doing na wakati mgani. Ndio sasa brain ishike. Lakini ukisema unaamka 6 alafu useme hiyo alarm ingine ni ya 8 ati you are at work, hii 2 hours itakuwa wasted. Lazima kitu inakuambia, hey, tunafanya hivi kwa sababu ya prompting.
Prompting.
And it's every nusu saa, nusu saa, hey, utachelewa, hey, hivyo hivyo. Sasa watoto huwa nawasukuma sana, ndio wasichelewe. Mara nyingi wanachelewa. Yeah, najaribu sana kuwa coach wajielewe na waweze kujiorganize. Another issue ni tidiness, sijui utasemaje kwa Kiswahili. Usafi iko, lakini mpangilio, una vitu ziko kila mahali, hata mimi mwenyewe.
Mpangilio wa vitu vyao.
Na ukitoa kitu kama nimeweka hapa, hata kama inakaa si organized, utanichanganyisha sababu niliacha hapa, sitajua nitaitoa wapi tena. So hata watoto wakiweka vitabu vyao ama vitu vyao, matoys wakiwa wadogo nini nini, Wacha tu ikae hapo, mwenyewe aondoe mwenyewe aweke kwa carton.
Waje waondoe wenyewe.
Ukitoa hapo unamchanganyisha na unamkasirisha. Yeah, unafanya ni kama confusion, unaleta confusion. Lakini sasa vile tumegrow, tumekuwa wakubwa, tunaelewana na tunasema inafaa tukae in a certain way, orderly. So polepole tunaendelea kukaa in a more organized way. Yeah.
Sasa na pale kazini pengine wewe tatizo hilo wamelielewa vipi na mpaka hivi sasa linakuletea matatizo ama watu wameelewa mnafanya kazi kama kawaida?
Tuseme unfortunately si watu wengi wanaelewa dyslexia na si walaumu, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilielewa nikiwa mkubwa. So nimekuwa nikifanya inaitwa advocacy, kuelimisha watu juu ya hii tatizo la neurodiversity na dyslexia haswa, sababu mimi ni kama lived experience na nawaeleza zile changamoto huwa zinakuja na hii shida. So kazini wananielewa tuseme to a certain extent, sababu kazini kuna vile unapata emails nyingi sana, na saa zingine unachukua muda ku decode ni nini wanakueleza. Utaelewa highlight, lakini kushika kila kitu inakuwa nachukua muda. So kuna ile wananielewa. Time management lazima nijipange, lazima siwezi chelewa kazi, na hiyo si tafadhali.
Hiyo si tafadhali.
Nimejua kujipanga. Communication skills ziko ni mzuri, najielewa na wananielewa. Lakini kuna vile saa zingine utaki mahali kuna kelele nyingi, sababu kama unafanya kazi inaleta confusion.
Sensory overload.
Sensory overload, yeah. Watu wakipita pita sana kelele na unafanya kazi serious. So accommodations lazima ziwe, na bado tunaendelea polepole kufika pale.
Sawa sawa, tukirudi Juma atatueleza manake kule shule anakofunza ana watoto wenye dyslexia na wengine hawana dyslexia. Sasa utatueleza huwa mnafanya namna gani mpaka wale watoto wengine wasiachwe nyuma, manake bila hivyo nadhani wengine daima watakuwa wamesalia nyuma na itakuwa haiko sawa. Hayo ni baada ya muda usiokuwa mrefu. Kwa hivi sasa tunapata matangazo mengine ya kibiashara, alafu tunarejea na mengine mengi tu ambayo bado tunayachanganua hapa. Usiende mbali.